Mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media na HabariKwanza, tuko na Pastor Mashimo leo. Tunazungumza mambo mengi tofauti tofauti. Kikubwa ni kutaka kufahamu mengi kumhusu Pastor Mashimo, lakini pia kuona maoni yake kwa masuala mbalimbali ambayo yanatokea nchini Tanzania. Tunapata kusikia mambo mengi kama ambavyo umeweza kumsikia na wewe. Nataka tufungue andiko moja hapo, Yohana 7:15.
Sawa. Yohana 7:15. Nitasoma.
Sawa.
Wayahudi wakastajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenituma. Ndiyo,
Sawa. Mafunzo yake si ila ni yake yeye aliyekutuma. Wewe umetumwa na Mungu.
mimi Mungu amenituma, ndio maana nikimuita anaitika.
Sawa, lakini hawa mitume, manabii na maaskofu nchini Tanzania hapa wengi wamepitia shule mbalimbali kusomea. Na kwenye Biblia pia tunaambiwa mshikeni sana, mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, kwa maana yeye funguo na maarifa. Kwako wewe hiki kitu ambacho nasema ni mchungaji umesomea ama ni ile tu kuona kwamba andiko limesema hivi na wewe kushikilia andiko?
Okay, lakini kwanza kabisa utambue uchungaji so shule cha kwanza, wala waskofu so shule. Tunaenda shule za Biblia kupata tu elimu ya kibiblia, lakini si ya utumishi. Utumishi ni wito ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu. Umeelewa? Si elimu kwamba naenda kusoma uinjinia. Uchungaji hausomewi, ni wito.
Sawa, wewe sawa.
Sasa mimi pia nimesoma na ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia kwa sasa, ambapo ninachukua bachelor degree ya theolojia.
Wapi?
Asante sana. Niko ndani ya chuo kimoja kizuri kabisa kinaitwa Reach Out Bible Fellowship, kiko mkoani Arusha.
Kiko wapi hiki chuo? Mkoani Arusha.
Yeah.
Sasa na mbona sasa hivi huko Dar mnasoma kwa mtandao, njia gani ambayo unatumia kusoma?
Kuwa ada sio tatizo, kuna branch hapa. Kwa hiyo chuo kina matawi kama unavyoona hapa chuo kikuu, kama unavyoona Mzumbe, lakini hapa kuna Mzumbe Dar es Salaam.
Hebu mimi napenda tena tufungue Mathayo 7 mstari wa 15.
Mathayo 7:15. Safi sana. Haleluya. Twende sasa. 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mbaruti?
Sawa.
Karibu.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Yes.
Sasa kwa nini Watanzania wamwamini Pastor Mashimo kwamba si nabii wa uongo?
Kwanza kabisa tunaposema nabii amwe pastor, umeelewa? Mungu ananitumia kwenye kalama ya unabii kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Hii ni nabii wa uongo, waniambie mangapi nimetabia kutokea. Cha kwanza, huduma ya unabii ambayo mimi ninayoitoa ni tofauti na manabii wengine naoona hapa Tanzania, ambao anamwambia mtoto na mafua ni nini. Hapana. Kwa hiyo ili ujue nabii, unabii sio kumwambia mtu pokea uponyaji, hori baba baba, oh, naona mama mmoja hapa na mafua. Huo sio unabii. Hawa ni wapiga ramli. Melafuli. Oh, naona mama mmoja hapa ni mjamzito. Ye. Ni nani? Anaitwa nani? Anatokea wapi? Hiyo ndio sifa ya nabii. Kwa makanisa yote Tanzania hapa, kama kuna mtu ambaye anajiita kwamba ni nabii, nabii hayupo kwa ajili ya magonjwa. Haiwezekani ndani ya kanisa lako watu 200, 500, 1000 unasema naona kuna mtu anaumwa kichwa hapa. Bwana anasema yuko mtu hapa amefukuzwa kazi. Nani? Kuna watu wengi wamefukuzwa kazi. Umeelewa? Kuna watu wengi wanaumwa vichwa. Ni nani? Tuambie Bwana. Bwana anaona mtu mmoja hapa, yuko kijana mmoja, kazi yake ni kameramani kutoka sehemu fulani fulani, ametokea Kigamboni. Bwana anasema leo ni saa ya uponyaji wake.
Maana nabii ni jicho la Mungu linaona.
Lakini kuna muda Mungu anaweza akakufunulia wewe ufunuo usikamilike, na ni kazi ya yule ambaye anafunuliwa sasa kuona kwamba huu unanigusa mimi. Huoni kwamba manabii hao wanatimiza unabii wao kwa njia hiyo?
Kwa taarifa yako, hakuna nabii Tanzania wanaoita. Kwanza unabii ni huduma. Unabii ni nini? Unabii ni huduma. Hakuna nabii. Watu tunaona hawa akina Kilawa, akina Suguye, sijui akina Marisa, akina nani, si manabii. Ninakwambia hili kwa sababu Mungu aishanifunulia na akanionyesha kwamba watu hawa hutumia nguvu za giza na kutengeneza miujiza. Wanakodi watu, wanalipa watu, wajifanye vilema, wajifanye wagonjwa, wajifanye wachawi.
Una ushahidi kwenye haya ambayo unayaongea?
Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu hajawahi kunidanganya.
Sawa. Sasa wewe kama mtume, wewe kama mchungaji wa manabii na maaskofu na mitume nchini Tanzania, baada ya Mungu kuonyesha kwamba nchini Tanzania kuna manabii wa uongo kama hao ambao unawasema, ulichukua hatua gani sasa?
Nilichukua hatua ya kuanza kuwaeleza, kumfuata mmoja baada ya mwingine na kumkanya. Waliposhindwa kunielewa, nikatumia vyombo vya habari, nikaitisha media vyombo vya habari na kuwataja kwa majina yao.
Lakini Biblia inatuambia kwamba watu wake, wewe kama mtumishi wa Mungu, watu wako uliopewa utakuja kudaiwa kwamba Bwana Pastor Mashimo, nilikufunulia 1 2 3.
Yes. Yes.
Hawa watu wamepotea, wewe ndio utakayedaiwa. Kwa nini hawa watu sasa unawaacha waendelee kutoa huduma ya uongo kama unavyosema, wakati wewe una jukumu la kuwarudisha kwenye mstari?
Nitakujibu vizuri kwa maandiko Ezekieli. Ezekieli 21 anatuambiaje?
Ezekieli 21 ngapi?
Subiri. Kitabu cha Ezekieli kinatuambia wazi kwamba wakati mwingine angalia mstari kasema kwamba umwonapo mtu mbaya akifanya ubaya, nenda kamuonye. Asiposikia wewe utakuwa huna hatia, lakini usipomwambia damu yake nitadaiwa mimi. Subiri tu kidogo. 22 hapa inasemaje? Inasemaje? Ezekieli 18 kuanzia mstari wa 20. Tuanze 18. Kwa habari ya yule baba yake. Tuanze tu 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo
Kufa.
kufa. Mela vizuri. Iya. Itenda
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
sawa.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Haki yake ya
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
21.
Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda, na kuzishika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Soma vizuri. Kwa wajibu wangu mimi kupeka habari. Yeye akisikia, wakipuuzia, mimi sina hatia.
Mchungaji wa taifa, hebu tueleze sasa. Sisi tunafahamu kila kondoo anakuwa na sehemu yake ya malisho ama zizi. Wewe kanisa lako liko wapi?
Kanisa langu lipi?
Kanisa lako ambalo unatoa huduma.
Kanisa langu liko pale Mbezi Mwisho, ukumbi wa Comfortable Creator. Ndimo ambamo nilikuwa nafanya ibada humo ndani, nikiwa chini ya kanisa la Emmaus Bible Pentecostal Church. Lakini nakumbuka mwaka jana nilitangaza maombi ya kumwombea mwanadada Wema Sepetu, kama jinsi Mungu ambavyo alikuwa amenipa maono hayo. Nilivyotangaza kumwombea Wema Sepetu, viongozi wa kanisa wakaja juu. Kwa nini unamwombea mtu mwenye dhambi? Unaharibu sifa ya kanisa. Wakati sifa la kanisa ni kuwapokea wenye dhambi na kuwatangazia habari njema waamini Kristo na kutubu dhambi zao.
Sawa, sawa mchungaji, lakini sasa nataka tuzungumzie kitu kingine tena. Kumekuwa na utitiri wa makanisa mengi sana kufunguliwa, mengi, kila mtu anakuwa anasema kwamba ameonyeshwa na Bwana, amekuja kufanya. Kwako wewe unadhani hii ni ishara gani kiimani kama kwa nchi ya Tanzania?
Labda tu nikwambie kizuri, manabii wengi, mitume wengi hapa Tanzania wanaingia kwenye akaunti zangu wakiona nimetoa nabii fulani, nao ndio wanaotumia makanisani mwao na kuambia watu wengine Bwana amenionyesha kitu fulani.
Kwa mfano, nilipotoa unabii kwa habari ya Clouds, nikasema kwamba kuna watu wawili ambao pia watakufa mwezi wa 4 huu, mwezi wa 6. Hii mwezi wa 4 mpaka wa 6 kuna watu watakufa Clouds FM. Kuna mwanamke na mwanaume, lakini Clouds akifanya baada ya kutubu na kuomba mbele za Mungu, sababu kuna uadui ndani ya ulimwengu wa roho. Subiri kwanza. Kuna uadui wapi? Ndani ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakiomba, Mungu atawaepusha wale maadui zao ulimwengu wa roho, Mungu ataondoa. Sasa ule mtu naye akainuka akatumia media zingine, anasema ameonyeshwa Clouds. Mela kitu ambacho ni akija akilini.
Sawa, mchungaji, umezungumza nyuma hapo kwamba manabii wengi sana wa uongo wanafanya ramli. Wanasema kwamba kuna mtu anaumwa kichwa wakati kuna watu labda 10,000 pale kanisani. Umetuambia Clouds kuna mwanamke na mwanaume watafariki. Na wewe umesema ni nabii kwa sababu haufanyi ramli. Tutajie hawa watu ni ramli kama ambavyo wewe umekuwa ukisema.
Nitakujibu kitabu Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati
18 hii hapa.
18 na ule mstari wa 18. Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yale niliyomwamuru. Hata itakuwa mtu asisikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, na atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nao ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno hilo, neno alilosema alionena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina langu, lisifuate jambo lile, wala kutimia hilo ndilo neno alisemalo Bwana. Kwa kujikinai ameinena moyoni, ameinena huyo nabii, msimwogope. Kwa neno ambayo itatimia. Kuna wakati Mungu hahitaji akufunulie. Kuna wakati Mungu anakuambia kiwango, anakuambia majira na nyakati. Umeelewa? Kuna wakati Mungu anakuambia majira ya mtu, anakuambia nyakati ya mtu, na anakuambia mazingira ya mtu. Muda mwingine sio lazima kutajia majina ya mtu.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini useme kwamba wale ambao wanasema kuna mtu anaumwa kichwa, kuna mtu mama mjamzito ana matatizo ni ramli, wakati kumbe Mungu anaweza kuruhusu hayo yatokee?
Sikiliza nikueleze, narudia tena. Mungu lazima akupe direction. Lazima upate location ya mtu. Sio kwa hisia.
Lakini
Maana ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuambia vivyo mtu anatokea wapi. So kuna mtu hapa, mtu ana njaa. Naona kuna mtu hapa ana njaa. Hapana, wengi wana njaa.
wewe umesema naona Clouds kuna mtu mwanamke na mwanaume atafariki.
Sawa, sawa, nimekutajia Officer Klaus.
Na hii yule mchungaji yupo kanisani kwake
Subiri basi nisikilize. Nimekutajia ofisa wapi?
Clouds.
Mimi niko hapa nyumbani Mbezi. Nikasema hilo ndio yaona. Kwa jambo la msingi, kama kuna sitofahamu, hawa ni kufanya toba. Wakipuuzia haya ndio yatatokea. Nimekutajia mwezi wa 4 huu mwezi wa 6.
Sasa endapo utabiri wako hautotimia, Watanzania waseme nini juu yako?
Unabii huu hauwezi kushinda kutimia. Wakifanya toba, Bwana atakuwa ameshajiokoa. Usipofanya toba lazima litokee. Sio endapo Mungu ndiye mtumikia, sio Mungu wa mikataba. Ni Mungu wa huruma. Mungu anasema kwamba hivi, hafurahii kuona mwenye dhambi akifa katika dhambi zake.
Sawa, wewe ni mchungaji lakini pia wewe ni binadamu.
Sawa.
Umeoa.
Mimi nimeoa. Nilifunga ndoa tarehe 16 mwezi wa pili 2008. Kwa ufupi tu ni hapo.
Mkeo yupo wapi sasa?
Iko wapi? Sio nyumbani.
Tupo kwako hapa alafu hatumuoni.
Uso mji wangu.
Na hivi wakikuona kwenye mitandao, mkeo akikupigia simu labda amekuona kwenye mitandao, huwa anasema nini?
Ninachofanya sangalie maoni ya mke, maoni ya nani. Baba na ushauri napokea, hamna ushauri na kaki.
Huwa anakushauri nini sasa mkeo?
Hayo ni yangu mimi na yeye.
Umebahatika kupata watoto wangapi? Kwa sababu tunaambiwa nendeni mkazaeni muiongeze nchi.
Nina watoto 4.
Wa kwanza anaitwa nani, labda na umri gani?
Wote ni wakubwa.
Na uchungaji ni shughuli gani nyingine za maisha ambazo unazifanya?
Mbali na uchungaji nafanya vitu mbalimbali tu navyovifanya, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Arts Group. Pia ninahusika na sasa nimejipanga kuanza kutengeneza sinema inaitwa Begi la Mchungaji. Pia ni mtaalamu, ni mwandaaji wa sinema na tamthilia, ni mwongozaji, ni mtunzi, zote ni vipawa vyangu.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media na HabariKwanza, natumaini kuna mambo mengi sana leo hii umejifunza ama kupata kufahamu kutoka kwa Pastor Daudi Mashimo, mchungaji huyu Komando Mashimo, ambaye yeye ametumwa kwa ajili moja tu, kuwaweka pamoja wachungaji wote, manabii wote na maaskofu wote walioko nchini Tanzania. Nikusihi sana kuendelea kutazama HabariKwanza na Planta Media wakati wowote, kwa sababu tumejidhatiti na tumejipanga kukuhakikishia kwamba unapata habari za aina mbalimbali kila ambapo zinatufikia. Naam, Pastor, mimi kwa niaba ya wote ni kushukuru kwa muda wako na kwa maelezo yako, lakini kikubwa ni muda ambao umeweza kujitolea na kukaa na sisi kwa faida ya watazamaji wa HabariKwanza na Planta Media. Shukrani sana.
Mungu akubariki sana.
Na wewe pia Mungu unayemwamini akubariki.
Amina.
Shukrani sana.